Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification.
Bomba la Nord Stream 1 ambalo lilikuwa lipo kwenye matengenezo katika taifa la Canada likimilikiwa na kampuni ambayo inaitwa Gazprom ya kuweza kusambaza gesi katika mataifa ya Ulaya. Mpaka sasa hivi limeweza kukamilisha utengenezwaji wake na linafanya kazi katika taifa la Urusi, huku sasa likijiandaa kutengeneza mpango mkakati wa kuweza kusafirisha sasa gesi katika mataifa ya Umoja wa Ulaya. Lakini changamoto ni moja ambayo inazidi kuendelea hasa kati ya taifa la Urusi pamoja na Ujerumani. Inavyoonekana Urusi hana nia yoyote ile mbaya hasa ya kuweza kufanya chochote kile kwenye gesi, hasa ukizingatia na kile ambacho kinazidi kutamkwa na Ujerumani. Lakini imekuwa sintofahamu kwa tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 pale ambapo Ujerumani iliweza kuzungumza wazi wazi ya kwamba mpango mkakati wa taifa la Urusi kupunguza usambazwaji wa gesi kwa takriban 20% inaonekana ni uhasama ambao unazidi kupandwa na taifa hilo kutokana na kile ambacho kinaitwa kuzuia kuweza kutuma gesi hiyo katika mataifa ya Ulaya kutokana na vikwazo ambavyo Ujerumani iliweza kushiriki kuweza kumwekea Russia pamoja na mataifa mengine kama sehemu ya kuweza kumwonyesha kwamba alifanya vibaya alipoweza kufanya uvamizi katika nchi ya Ukraine mnamo mwezi Februari mwaka huu. Al Jazeera pamoja na DW imeshiriki kuweza kutengezea taarifa nzuri hii hapa katika siku ya leo. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine kweli.